Yes, habari gani mwanamichezo, karibu tena leo katika dawati letu la kimichezo, na leo tuko naye Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa akisema kuhusu Young Africans kuhusiana na suala la jezi ambazo wametangaza kupata zaidi ya shilingi milioni 300. Ikiwa Jemedari Saidi amesema kuwa Young Africans watu wanadhani jezi zikiuzwa kwa wingi pale Yanga pesa inaingia moja kwa moja kwa klabu. Hapana, hii biashara ishamalizika kitambo. Kwenye mkataba kuna kipengele katika kila jezi ya shilingi 35,000 Young Africans wanapata shilingi 1,300 tu, nyingine inaenda GSM. GSM ndiye mdhamini wa klabu Young Africans akiwa anatoa pesa nyingi sana kiasi kwamba kila jezi moja Young Africans inayouzwa basi Young Africans faida yao ni shilingi 1,300, swala ambalo limekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii kwamba klabu inakuwa vipi imepata faida shilingi milioni 500 na huku kulikuwepo kuna ofa za kwenda nje. Kwa mfano mchezo wa fainali wa CAF Confederation Cup walipewa ndege na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Jemedari ameweza kufafanua kuhusiana na swali la jezi na amesema faida ambayo inapatikana kwa kila jezi moja ya Young Africans ambao wanauza 35,000 ni shilingi 1,300 pekee. Je, una lolote la kumwambia Jemedari Saidi kwenye sakata hili?